Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV, ikiwa ni siku nyingine tena ambayo tumekutana katika kipindi cha mjadala, na katika siku ya leo kipindi na kuendeshea mimi Anko G, lakini pia niko na mchambuzi kabisa, mchambuzi mahiri ambaye amekuwa akichambua michezo mbalimbali, naye si mwingine ni Mwafrika, lakini nyuma ya kamera yuko Auntie Julie ambaye atahakikisha kwamba kila tunachokifanya hapa basi wewe unakitazama. E bana, leo ni happy birthday kwa wananchi, yani happy birthday kwa mwananchi, lakini pia kwa mashabiki ambao wanashabikia klabu hiyo ya Yanga ambapo katika siku ya leo imetimiza miaka 87. Mwafrika, tunaona klabu ya Yanga leo hii inatimiza miaka 87. Ni miaka mingi, yani kama ni mtu tunasema amepita ule umri ambao unakadiriwa wa binadamu wa kawaida kuishi kulingana na karne tulionayo. Unalizungumziaje hili?
Kwanza naweza kusema kwamba niwape heri ya kuzaliwa kwa klabu ya Yanga, lakini kwa hili nazungumzia kwamba imetimiza miaka 87 tangu kuanzishwa kwake 1935. Ni miaka mingi, inakaribia karne moja, bado miaka michache sana. Lakini kwa Yanga watakao wajitathmini baada ya kutimiza miaka hiyo wamefanya kitu gani. Lakini ni kitu cha aibu kwamba mpaka sasa Yanga miaka yote waliotimiza umri wa mzee ambaye hawezi hata kutembea, lakini hawana uwanja. Japo ndo wameanzisha sasa hivi utaratibu na mfumo wa kufanya kutengeneza, wamefanya katiba mpya na kuweka mazingira ya kwenda huko kupata uwanja. Kwa hiyo kitu ambacho wanatakiwa kuzingatia kwamba timu kama hii mpaka muda ambao wamefika wanatakiwa wawe na uwanja. Kwa hiyo kuelekea miaka 87 waliotimiza, hongera kwao.
Tunapozungumzia Young Africa tunaona kwa miaka kadhaa hapo nyuma mpaka katika mataifa mengine kama Kongo kuna baadhi ya waimbaji ambao pia walikuwa wakiimba Young Africa, lakini pia tunaona kuna mashabiki ambao wanapatikana katika nchi mbalimbali Afrika, na tunaona hivi majuzi nchini Burundi wamezindua tawi la Yanga pale nchini Burundi. Pengine tukiangalia ambavyo Yanga imevuma kipindi hicho na sasa hivi kulingana pia na umri ilionao, inalingana kweli na hadhi hiyo?
Hadhi inalingana, lakini sio kwa sana. Sitaki kuwa mnafiki kwa sababu ukiangalia timu ilitakiwa iwe inajiendesha yenyewe, iwe na rasilimali zake yenyewe ambazo unajua kama uwanja na academy ambayo na vitu vingi, lakini timu kama Yanga kwa sasa ndo kwanza, yani kama imeanzishwa mwaka jana ndo wameanza sasa kuipambania ili kwenda huko. Kwa hiyo kwenye mafanikio ya kuwa na mashabiki wengi sawa, wanao kwa Afrika Mashariki na Kati, yes, Yanga ni timu kubwa, na hata ukiangalia vikombe ambavyo wamechukua ni vingi. Kwa Tanzania ndo wanaongoza kwenye ligi kuu, wana takriban vikombe 27 mpaka sasa, ambapo hamna timu ambayo inaifikia. Hamna timu nyingine ambayo ina vikombe 20. Wengine ni 19 kama Simba na wengine wana vimoja hivyo. Kwa hiyo Yanga ana vikombe vingi kwenye ligi. Kwa hiyo mafanikio aliyopata nasema kwenye engo hiyo, ile kwenye upande wa kumiliki uwanja wake bado.
Tunaona pia katika misimu minne iliyopita Yanga amekuwa akipigwa chini kabisa, lakini tunaona sasa hivi angalau msimuni kama umekuwa mzuri kwao, lakini bado wenzao watani zao Simba nao pia wanazidi kuwakimbizia kwa nyuma, yani na akiangalia vibaya pia Simba anaweza kamuovertake. Pengine msimu huu unaweza ukawa msimu wa neema kwao, ukiangalia sasa na ile competition ambayo ipo katika michezo ambayo inaendelea ligi kuu kwa sasa Tanzania bara namaanisha.
Yanga ni kweli kwa msimu huu ana timu nzuri. Ukiangalia misimu minne iliyopita yote walikuwa wanakosa ubingwa na waliukosa, na ubingwa waliopata kwenye misimu yote ni ubingwa mmoja tu wa kombe la Mapinduzi Cup kule Zanzibar, misimu yote hiyo. Kwa hiyo kwa sasa wamejipanga, wako vizuri, japo na timu zingine kama Simba, Azam pia wote wako vizuri. Kwa hiyo nafasi yoyote anaweza akachukua kikombe. Siwezi kusema ni Yanga ndo anaweza akachukua kikombe pekee.
Tukizungumzia pia vilabu ambavyo vinapatikana hapa Tanzania, kuna vilabu kama Yanga, Simba na vilabu vingine. Ukiangalia pengine vitu ambavyo vinafanya klabu zetu ambazo zinapatikana hapa nchini Tanzania zisiendelee mbele zaidi, changamoto iko wapi hasa?
Changamoto kubwa nadhani ni uwekezaji. Timu nyingi zinakosa wawekezaji ambao wanaeleweka, ambao wanaweza kufanya timu ikawa kwenye performance ambayo ya moja kwa moja. Kwa hiyo ukiangalia timu kama Yanga misimu minne ambayo imeporomoka ni ile hali ya Baada ya aliyekuwa mdhamini wao Yusuf Manji kipindi hicho kupata shida na kutokuwa mdhamini. Kwa hiyo Yanga waliteteleka kipindi chote hicho baada ya kukosekana kwa hiko kitu. Kwa hiyo unaweza kusema timu nyingi zinashindwa kufanya vizuri, kuonekana bora ni kutokana na kukosa udhamini mzuri.
Nikushukuru sana Mwafrika, lakini pia nikushukuru wewe mtazamaji ambaye umefuatilia kipindi hiki tangu mwanzo tulivyoanza na hivi tunavyohitimisha. Lakini mimi ni Uncle G, lakini pia nilikuwa na mchambuzi Mwafrika ambaye amekuchambulia kabisa kuhusiana na happy birthday kwa Yanga, na sisi tunasema happy birthday Yanga. Lakini pia nyuma ya kamera yuko Auntie Julia ambaye amehakikisha kwamba kipindi cha leo kinakufikia kabisa. Endelea kufuatilia Simamia TV na simamia.com kwa sababu sisi tupo kwa ajili yako. Asante sana.